Mwanamke mmoja katika kaunti ya Kisii anawatafutia haki watoto wake wawili ambao ni waathiriwa wa dhuluma za kingono. Inadaiwa ndugu hao wawili walinyanyaswa na mtu anayejulikana katika jamii hiyo. Mama huyo anasema alitoa taarifa kwa polisi lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
Ndugu wawili wenye umri wa miaka 13 na 7 mtawalia katika kijiji cha Jabigonokuro wanauguza majeraha mabaya baada ya kile kinasemekana ni kulawitiwa. Katika tukio moja, inadaiwa mvulana huyu alibarura hadi msituni na mzee mmoja alipokuwa akirejea nyumbani kutoka shuleni. Mwanaume huyo alimtishia mvulana huyo kwa kisu na akamshurutisha kutopiga kamsa. Inadaiwa pia alimdhulumu kingono kabla ya kumfunga kwenye mti. Baadaye dadake mwathiriwa mwenye umri wa miaka 7 alipatikana akiwa katika hali kama hiyo karibu na eneo moja alipokuwa ameenda kutafuta kuni. Watoto hao walikuwa wamelazwa katika hospitali tofauti kabla ya kuruhusiwa kwenda nyumbani. Licha ya kuripoti matukio hayo kwa chifu wa eneo hilo pamoja na kituo cha polisi cha Nyangusu na Nyamache, mama huyo anadai amekosa majibu kutoka kwa vyombo vya usalama.
Ninaripoti vizuri, wananipea tarehe kuenda. Nikienda huko wananiruhusu, wananiambia enda, enda, enda Nyangusu. Kufika Nyangusu Wanyamache, kufika Nyangusu bado hawana, huyo CS ananiambia enda Nyamache, yenye sio kesi yako kwenda. Wakiniona wanachukua hiyo faili wanaficha. Nawauliza sasa, kwa nini mnaniruhusa na mimi natafuta haki ya mtoto yangu?
OCPD wa Nyamache alithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu na kusema kuwa uchunguzi unaendelea.
Na mtazamaji, katibu wa usalama wa ndani.